Shalome, shalome mtoto wa Mungu mahali ulipo katika muda na saa hii. Ni jambo ya kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameweza kunifikisha katika siku ya leo. Leo ni tarehe 3 mwezi wa 5 2021. Inawezekana mahali ulipo na karibia katika kufika tarehe 3 mwezi wa 5 2021. Wengine ni usiku, wengine ni jioni, wengine ni mchana, kutoka pande nne za dunia. Basi nina jambo kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameweza kunipa kibali tena, amenilinda, ameniwezesha ili niweze kupata nafasi hii, nifikie saa hii ningali hai, na amekulinda mtoto wa Mungu mahali ulipo, ili uweze kuiona siku ya leo, ili uweze kuifikia saa hii ungali hai. Mimi na wewe hatujaweza kutumia ujanja wowote. Mimi sijaweza kutumia ujanja ili niweze kuifikia saa hii, na wewe pia. Sio akili yangu, sio akili yako, sio fedha zako, sio fedha ningeweza kutumia au ungeweza kutumia ili uweze kuiona siku ya leo, ili uweze kuifikia saa hii ungali hai, ningali hai. Lakini naamini kwamba na unaamini ni kwa neema ya Mwenyezi Mungu tu ambaye ametujalia ili tuweze kuiona siku ya leo, tuweze kuona mwezi wa 5. Basi hatuweze kuacha kumshukuru na kusema asante. Sio kwamba wale waliotuacha wengi wamepatisha kwa marehemu, sio kwamba walikuwa waovu, hawakuweza kuifikia siku ya leo au kuifikia mwezi wa 5. Sio kwamba walikuwa waovu kutuzidi, au sio kwamba tulikuwa waadilifu kuwazidi wale wote ambao wamekwisha badilisha majina yao kuitwa marehemu, lakini yote ni kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Basi mtoto wa Mungu, na ukaribisha tuende mbele za Mwenyezi Mungu, tuseme asante na tuweze kumshukuru na tuombe tena katika siku ya leo ulinzi tena mara ya pili tena juu ya mwezi huyu wa 5. Basi kabla ya kuanza tuende mbele za Mwenyezi Mungu, hatuweze kwenda kuendelea na kabla hatujaomba kibali mbele ya Mungu aliyo hai. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo, ninasema asante mimi pamoja na msikilizaji wangu. Asante kwa kutulinda na kuweza kutupa kibali kuiona siku ya leo na kuifikia saa hii. Sio uwezo wetu, sio kama tuliwazidi au wengine ambao umeshawachukua ambao wamekwishaitwa marehemu. Basi Baba, yote tunayafanya kwa mapenzi yako. Tunakushukuru, tunakuhimidi, tunanyenyekea mbele zako, tunasema asante. Umetuvukisha kutoka katika mwezi wa 4 na umetuvukisha kuelekea, tumeuanza tuko katika mwezi wa 5. Basi tunaomba, tunakushukuru, tunakuhimidi, tunakuabudu. Tunaukaribisha uwe pamoja nasi, hatuweze bila kuwa pamoja na wewe. Basi ninakuja mbele zako e Bwana Yesu, ninaanguka kifudifudi chini ya msalaba wako mtakatifu. Ninaomba kuoshwe na kutakaswa kwa damu yako ya thamani. Naomba Bwana Yesu, naisogelea kiti chako cha huruma. Ninajua wewe ndiyo ulisema maombi ya mwenye dhambi ni kelele mbele yako. Ulimuumba binadamu kitaka kuwe mtakatifu tangu zamani kama ulivyo mtakatifu, e Mungu. Basi ninaomba nioshe, nikanyage, nifyanyange mahala ambapo sikuweza kuwajibika kama vile ningewajibika mbele ya uso wako. Fyanyanga, fua moyo wangu, nifue kama wafuaji wanavyofua nguo. Usiniachilie kamwe. Ninatamani kusogelea utukufu wako, ninatamani kuwa na moyo wako Yesu. Nami ninaomba endelea kunyunyuzia. Asante kwa damu yako Bwana Yesu. Asante kwa kuendelea kunihurumia na kunitakasa kwa damu yako ya thamani. Basi nakushukuru, ninasema asante kwa damu yako, asante kwa huruma yako. Nakuletea mtoto wako wa kiume na kike mahali alipo Bwana aliyojinyenyekesha akiomba huruma. Muoshe, mutakase, musafishe, fua moyo wake, mukanyange, mufyanyange, anazidi kukulilia, iko mbele zako anajiweka wazi, usimwachilie kamwe. Muoshe, mutakase, muponye moyo na roho, muponye roho na mwili.
Asante kwa huruma yako Bwana Yesu, kuwahurumia watoto wako wa kiume na kike. Basi ninakuja mbele zako Baba, naomba unijaze Roho wako, Roho wa maarifa, Roho wa hekima, akae ndani yangu, aniwezeshe katika huduma hii. Nipake tena mafuta, endelea tena kuwa pamoja nami. Ninaiweka neno lako ulioweka ndani yangu Baba, niseme kama vile ulivyoweka ndani yangu, kama vile umekusudia niende kusema. Naomba nisipunguze na nisiongeze. Nafungua moyo wa msikilizaji wangu mahali popote alipo, aweze neno hili liweze kumsaidia, kumtia nguvu, aweze kujua anavyoweza kuishi na ndugu yake na jirani yake mahali alipo au katika maisha yake. Naamini kama neno hili inaenda kusaidia watoto wako, inaenda kuwatia nguvu, inaenda kuelekeza jinsi unavyoweza kuishi na warafiki au na ndugu zao. Asante Baba kwa kuwa naamini neno hili inaenda kuzaa matunda na tena matunda ya kudumu. Asante, utukufu na heshima ni vyako. Ninafunga milango yote ya ule mwovu shetani asipate kuharibu ili kuzuia neno lako. Tanda neema juu yangu Bwana, achilia damu yako nizunguke, tuma jeshi ya malaika wazunguruke maeneo haya. Ninafunga kuzimu, shetani akasikia na malaika wake wote, hana mamlaka, asizuie kabisa katika muda na saa hii, kwa kuwa ninaamini ninafunga mamlaka yake na utawala wake kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliyo hai. Asante Bwana Yesu, pokea sifa, utukufu na heshima ni vyako. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliyo hai. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu mahali ulipo katika muda na saa hii. Naamini kwamba mtumishi wa Mungu Jesca aliendelea tena kufundisha kuhusu juu ya Roho Mtakatifu. Aliendelea sana leo, alizungumzia kuhusu mambo anayozuia watu ili wasiweze kumpokea Roho Mtakatifu au kupata nguvu ya Roho Mtakatifu ikale ndani yao. Alisimamia sana kuhusu kiburi. Alienda kazungumza kama kiburi kinasababisha sana ili watu wasiweze kupata neema ya kumpokea Roho Mtakatifu au karama za Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Ni kweli kiburi au majivuno atokanaye na tamaa au atokanaye na kujivunia mambo ya ulimwengu, mambo ya dunia na mambo kadhalika. Kama maandiko yasemavyo, apendaye ulimwenguni, msiupende ulimwengu na mambo alimo katika ulimwenguni, kwa sababu ukipenda ulimwenguni, upenda Baba haitakuwemo ndani yako. Kwa kuwa mambo yanayojaa katika ulimwenguni ni tamaa mbaya, tamaa, uongo, uzinzi, uasherati, majivuno, kiburi na mambo mengine kadhalika. Naamini kwamba aliendelea kusema mambo mengi zaidi kuhusu jinsi kinachotutenga tusiweze kupokea Roho Mtakatifu. Nafikiri siku zilizopita nilikuwa nasema kwamba kuna mambo tunaotenda ili tunazuia, kwa sababu alisema dhambi, alisema uovu. Tunajua kwamba hatuwezi Roho Mtakatifu aweze kukaa kwenye takataka, haiwezekani. Ni lazima tuandare nafasi ili tumruhusu Roho Mtakatifu apate nafasi ndani ya mioyo yetu, aweze kukaa ndani yangu, aweze kukaa ndani yako, na aweze kukuongoza. Jina la Yesu lipewe sifa. Nami nilisema kwamba mwezi wa tano ni mwezi ambao, mwezi wa baraka, mwezi wa kupokea, wa kuongezewa nguvu, karama na vipaji. Ni mwezi ambao tunasherehekea Pentekoste yetu, nguvu kutoka juu kwa Baba. Basi mtoto wa Mungu, endelea kujiandaa, endelea kuandaa nafsi yako, endelea kutengeneza maisha yako ili Roho Mtakatifu aweze kuona kama ana nafasi ndani ya moyo wako, naye ataweza kukaa ndani yako na kuja ili akale ndani yako milele. Tumusifu Yesu Kristo. Lakini mtoto wa Mungu, mahali ulipo katika siku ya leo, ninaenda kuongelea sana sana kuhusu mkopo, kukopa na kulipa. Nimeona kwamba kuna matatizo, kuna shida sana katika duniani sana juu ya mkopo, kukopa na kulipa. Tuangalie neno la Mungu inaenda kutufundisha nini. Wewe ambaye umekopa, kuna wengine wamekopa katika leo lakini hawakurudishiwa.
wale waliowakopa, na tena waliwakopa wakitumaini kwamba, wakiamini kama watarudishia, kwa sababu waliwakopa kipindi na walipowalilia wakikuwa kwenye shida na matatizo. Basi kabla ya kuendelea, mtoto wa Mungu anaenda kusoma neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Hekima ya Yoshua mwana wa Sira. Mwana wa Sira, kitabu cha Sira ni sura hiyo ya 29. Nitasoma mstari wa kwanza hadi wa 7. Nami nasoma katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliyo hai. Kichwa cha neno kinasema kukopa na kulipa. Mwenye huruma kumkopesha jirani yake, kumsaidia jirani ni kutimiza amri. Mkopeshe jirani yako anapohitaji msaada, na ukimkopa jirani yako mulipe mara. Tekeleza neno lako la kuwa na imani naye, nawe utapata mahitaji yako kila wakati. Wengi hudhani mikopo ni zawadi na kuaibisha hao waliowasaidia. Mtu atabusu mkono wa mtu mwingine maka amkopeshe na kuongoneza juu ya mali ya jirani yake. Lakini wakati wa kulipa mkopo atachelewa, atalipa kwa maneno mengi matupu na kudai kukosekana kwa wakati. Kama anaweza kulipa, atalipa labda nusu, kwani mkopaji anadhani mkopo si wa kulipa. Kama hawezi kulipa, mkopaji amemwibia na hivyo amefanya kuwa adui yake bure. Atamulipa laana na matukano badala ya kumheshimu, atamulipa madharau. Kwa sababu hiyo, wengi hukata kukopesha, wanaogopa kudhulumiwa bure. Amen. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Neno la Mungu inakuja kukusaidia katika siku ya leo. Neno la Mungu inakuja kutusaidia sana sana. Nimeona na kutambua kwamba kweli ninavyopata, nimepata mara nyingi nisikia watu wanasema wanalia juu ya kukopa waliowakopa, wakikuwa tena ni warafiki, ni watu wanatumaini kama watawarudishia, lakini wamebadilika kugeuka kuwa adui kwa sababu ya fedha. Apendaye fedha hatatosheka na fedha, na fedha mara nyingi chanzo cha dhambi ni fedha. Ndio maana neno la Mungu linasema kwamba jihadhari, watajiri ni vigumu sana. Mungu hajasema kwamba mtajiri ataingia mbinguni, lakini ni vigumu sana kuweza kuurithi ufalme wa mbinguni. Ni vigumu sana kuweza kufaulu kupitia katika mulango wa kuelekea mbinguni. Tumusifu Yesu Kristo. Leo tunaangalia kukopa na kulipa. Mara nyingi ni kweli kama wengi wanavyozidi kusema, ndugu yako au jirani yako, rafiki yako anakuomba kwa unyenyekevu akasema nina shida. Maandiko yamesema nini? Jirani yako kukopesha ni kutimiza amri. Lakini tuangalie, anapokuja anakuambia nikope, nina mpango nitakurudishia kwa mwezi huu au wiki hii au siku tatu, kulingana mnavyokubaliana, kwa kuwa unakuwa unaamini kwamba haweza kakudhulumu, haweza kakudanganya. Lakini katika siku hizi, na ndio maana tunasema kwamba siku hizi ni siku mbaya, ni nyakati mbaya zaidi. Waliokopana wanabadilika kuwa madui, kwa sababu kama maandiko yasemavyo, wengi wanakopwa wanasahau kama yule alivyokukopa na yeye anahitaji ile fedha ambaye amekulazima kwa muda fulani. Tumusifu Yesu Kristo. Tuangalie maisha ya kiroho Kuishi na kukopana na kusaidiana. Ni kitu gani tunaweza ufanya katika siku hizi? Kuishi katika mikopo na unashindwa kwenda kulipa, na utakusanya na yule ambaye ulikuwa mnaelewana kwa ajili ya fedha. Tumusifu Yesu Kristo. Kuna matatizo, kuna shida kubwa katika mikopo na kulipa. Tunasikia kwamba mwenye huruma anamkopesha jirani yake, anayomkopa jirani yako, ndugu yako anayokuomba, nasema nikopeshe, nitakulipa, nitakurudishia mwezi ukipita au miezi miwili, au nipate mshahara au mavuno yangu au ngivuna mavuno yangu. Lakini mavuno anapofika, ukivuna unauza, unasahabu, unafunga masikio, haufikirie tena kwamba yule aliyokukopa, yule aliyojinyima akakuonea huruma wakati uliokuwa na tatizo la wakati ulikuwa umeunguza, wakati ulikuwa unataka kulipa fedha ya kodi ya nyumba, au unalipa shule yako, unalipa watoto wako wanaoelekea shuleni, lakini umesahau mavuno, umevuna, umekula kila kitu, lakini umesahau yule aliyokukopesha kuweza kumrudishia. Tumusifu Yesu Kristo. Tufanyeje? Tuendelee kukopa au tuache kukopa? Maandiko anasema nini? Tuendelee kusoma. Mkopeshe jirani yako anapohitaji msaada. Neno la Mungu linasema tumkopeshe jirani, ndugu yule anaoomba msaada tumkope, na lakini na ukimkopa jirani yako mulipe mara. Unapokwenda ukopesha, unapokwenda rafiki ukimwambia ndugu yangu nisaidie, nikope, na ulipomkopesha mrudishie fedha kama vile mlivyokubaliana. Ukiona kama umechelewa au utapata kwa wakati yule ambaye mmekubaliana, uende kwake umuombe msamaha, mwambie akuongezee muda au mwelekeze ni muda gani utakapoweza kupata deni yake. Lakini tatizo linapoonekana tunanyamaza kimya, tunaona kwamba ni kawaida. Unaonyamaza tu ule mtu unafika ambaye mmekubaliana na yule mtu ambaye amekusaidia, amekutoa katika hali ambayo ilikuwa ngumu, lakini unaona kama muda umefika, unajinyamazia, unakara kimya, unakara kimya, na muda umefika ambao umekubaliana, unajua, unajifanya kama hakuna chochote kinachoendelea. Tumusifu Yesu Kristo. Leo ninakutuma, inawezekana hii inasababisha kwa kuwa bado haujajua, haujamwogopa Mwenyezi Mungu, haujaogopa Mwenyezi Mungu. Tazama baba, mama, kijana, binti, angalia wewe uwe ambao jinsi mlivyokopana. Inawezekana kuna mtu umemkopesha na muda umefika, lakini umenyamaza kimya. Wende kwake ukamuombe, umwambie na kuomba, tafadhali, nimeshindwa kupata, nikurudishe kwa muda huyu ambao tumekubaliana. Ninaomba niongezee muda, ninakusihi. Naye ataacha kukusikiliza. Lakini mara nyingi tunanyamaza kimya, tunaona kama ni kawaida, lakini hatukosea huyo, tunamkosea Mwenyezi Mungu, tunamkosea Mwenyezi Mungu. Rudisha kama vile ulivyokubaliana, au kama uweze kwa wakati huo, wende ukamwendee na wale wa kulipa umepewa, lakini unaona kwamba hakuna cha muhimu, kile nilicho nafutafuta nilipata. Tumsifu Yesu Kristo. Na ndio maana neno la Mungu linasema jirani yako kimkopa mulipe mara, mulipe kwa wakati mmekubaliana, mulipe kwa muda mliokubaliana. Na nimerudia tena usema, kama wa muda umefika hujapata, wende ukamwombe msamaha na atakusikiliza, ukimwelezea atakuelewa. Lakini ukinyamaza kimya, hapo ndipo utafungulia mlango wa Ibilisi aingie na ajitukuze kati yenu na uadui ukaingie. Jina la Yesu lipewe sifa. Tekeleza neno lako na kuwa na imani naye, na wewe ukatekeleze. Maana ambapo mtu anaokukopa anakuwa na amekuwa na imani na wewe, ameamini, ametumaini kwamba hauwezi ukamdhuruma, hauwezi ukamdanganya, Hawezi ukasema uongo, amekuamini. Na wengi wameanguka kiroho kwa sababu ya mikopo, kwa sababu ya kushindwa kurudisha ambacho walikopa. Wanaogopa na wamejiletea laana ndani ya mali zao. Kuna wengi walianza hata kufanya na biashara, lakini kwa sababu kuna wengine walioweza kuwalazima, wakakatala kuwarudishia, wakaona ni kawaida, wakakata mawasiliano, wakajitenga nao. Lakini neno la Mungu linasema tekeleza, tekeleza, fikiria juu yule aliyoukopa alikuwa na matumaini na wewe, alikuwa naamini kama hautaweza kumdhulumu, hautaweza kumnyang'anya, hautaweza kumwaibisha mbele ya familia, lakini leo umemwaibisha. Mtoto wa Mungu, kama unanisikia huko katika kikundi hicho cha kukopa na ukatala kulipa, au wale waliokopesha, basi kama nakuja ukomba msamaha na ukwambia kwamba inawezekana leo naposikia ujumbe huu, anakuja kwa nakuambia kwamba ningoje kidogo, nimepata changamoto, umubarie, umusubirie kwa uvumilivu, uangalie kama anasema ukweli utajulikana, lakini kama ni uongo tena utajulikana. Tumusifu Yesu Kristo. Hayo ndiyo maisha ya Wakristo, maisha ya kusaidiana, maisha ya kuangaliana. Lakini yule ambaye naye anasema nakara kimya, huyo anageuka, anajitenga mwenyewe kwa adui. Lakini kama ukikuwa adui, utakopa siku nyingine, utapata na tatizo, utapatwa na shida, utapata na zoruba, utaenda ukopesha nani? Utaenda kwa mwingine. Lakini mwisho na mwisho kazi ya Ibilisi inajulikana. Mwisho na mwisho watakujua na ukutambua, na ukishatambulika, wakisha kutambua, ukishajulikana, hakuna ni nani ataukopa tena, ni nani atakulazimu tena, ni nani atausaidia tena. Hiyo ndiyo kazi ya Ibilisi. Ibilisi kuna wakati anaona kwamba anatumia ujanja, lakini ujanja wake baadaye unajulikana na anahaibika, na anahaibika. Usifanye jambo lolote. Basi kama unashindwa, omba ushauri, omba ushauri. Usifanye jambo bila kuomba ushauri. Omba ushauri. Jina la Yesu lipewe sifa. Mtoto wa Mungu, tunaingiza dhambi kwa sababu mara nyingi kusipojua. Angalia tunapokopana, tuangalie kama tunalipiana, tunarudishiana. Na wewe ambao umemkopa, usiende na kuwa na hasira, usiruhusu dhambi ingie ndani ya maisha yako. Basi mwende pole pole. Na ndio maana nimesema mwende pole pole. Hata amekawia, amekuwa kimya, amejifanya kama hajakulazimu, amejifanya kama muda hujafika mliokubaliana. Kama unaenda mwende pole pole, muulize, ndugu yangu, rafiki yangu, imekuwaje muda tuliokubaliana? Mbona umetimia? Mbona hujaniambia chochote? Usikilize. Hata akikujibu vibaya, jinyamanzie, kwa sababu kama maandiko yamesema, tutakapoona kwamba matokeo kama maandiko yasemavyo tulivyosoma ni madharau, yule uliyomkopa anabadilika kubadilika kwa adui yako. Maandiko yanasema, lakini wakati wa kulipa mkopo atachelewa, atalipa kwa maneno mengi. Ukipata bahati atakulipa, lakini atakulipa kwa maneno, atakutukanana, atasema au atachelewa au atakulipa. Ndio maana wengi sasa hivi ambao watu wanaogopa ukopa hata wakikuwa rafiki zao, wanaogopa kuwalipa kwa sababu wengi walikuwa wanawakopa ambao wanawaamini, ambao wameishi kwa upendo, lakini wamebadilika kwa adui, wamejikata, wamejitenga. Tumusifu Yesu Kristo. Wamejitenga na sasa naingia kanisani, wanaingia kwenye ibada na wanajua kwamba maandiko yanasema kwamba ukiwa na tatizo na mtu, kabla kwenda kutoa ya sadaka, subiria, acha, rudia nyumbani, maliziana na yule mtu, halafu uende ukatoa sadaka, urudie kutoa sadaka yako. Wewe unajua kuna mtu ameukopa, umenyamaza kimya, au kuna mtu umekopesha, lakini umeanza kumtukanana, umeenda usiake hasira, usiruhusu hasira uende kumtukanana. Ni kweli inaumiza, Kwa sababu na uliotafuta fedha hiyo ulitumia nguvu yako, ulitumia nguvu yako, sio pesa ulipata kwa bure. Lakini ulipokopa ukimtumaini, ukitekeleza kama una imani naye atakulipa kwa wakati, kwa muda mliokubaliana, lakini ule wakati umepita, usiwake hasira, mwende polepole ukamuulize, ndugu yangu, imekuwaje? Ninajua taruka yeye mwenyewe, inawezekana akaruka akutukanane, maneno ameandikwa, akitimika, akitimilika hayo au akikufikia ujue kwamba ameandikwa, alijulikana. Mungu anajua hiyo kama hali ipo, na ndio maana wengi wanaogopa kwa siku hizi kuweza ukopa. Ulimwenguni umechafuka, watu wamebadilika, watu wamekuwa kupenda fedha, na chanzo cha kupenda fedha ni kuangamia. Na ndio maana maneno anatuambia usipende, kwa kuwa wengi, mtumishi wa Mungu ndiye alichosema Jesca, aliyosema wengi wanaokuwa na fedha, wengi wakikuwa na utajiri, wanakana kuwa na kiburi na majivuno. Na kuna ambao wanafikiria kwamba kulingana na fedha hizo naweza kutenda chochote ninachokitaka, ore. Ninaweza kufanya chochote ninachokitaka, ore. Wakasahau kwamba kuna Mungu. Wakasahau kuna Mungu. Kuna wengi unasema na mtu naweza kumnunua kwa majivuno na kiburi na kuona kwamba nikuwa na fedha nina chochote. Ore, kwa sababu umesahau kwamba kuna Mungu. Dunia na vitu vyote vilimo mbinguni, duniani na chini ya vilindini, chini ya dunia, yote ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Yeye ndiye aliyo na mamlaka. Yeye akisema binadamu atoweka na toweka. Yeye akisema binadamu yayuka na yayuka. Ana pumuzi za binadamu, ana neno la mwisho ya binadamu. Ni Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Ukigundua hilo na utamheshimu Mwenyezi Mungu. Naamini kuna ambao walishagundua wale waliomfanya Bwana kuwa Bwana na Mwokozi Yesu, waliomkabidhi maisha yao, wanaomshirikisha, wanaolifanya, wanaomshirikisha kazi zao na kila jambo. Tumusifu Yesu Kristo. Na ndio kama hao wataogopa, wakikopa najua watalipa kwa wakati, na wakikopesha watamwendea polepole kwa hekima, wakiogopa Mwenyezi Mungu. Mtu atalipa kwa sababu anamwogopa Mwenyezi Mungu. Anasema nikimkosea jirani yangu aliyonikopa, akinikopa kwa upendo, nikimkosea ninamkosea Mwenyezi Mungu. Tumusifu Yesu Kristo. Maandiko anaendelea kutuelezea tena, anaendelea kutusaidia ili tuweze kujua jinsi ya kusimama au jinsi ya kwenda katika hali hiyo ya ukopa na ukopesha, kukopa na kulipa, kukopesha, kukopa, kulipa. Itakuwaje? Kukopa na kulipa. Maandiko yanaendelea kusema kama anaweza kukulipa, atakulipa baada nusu. Au mkopaji anadhani mkopo ni si wa kulipa. Wengi wanaona kwamba mkopo unabadilika kwa kama zawadi. Anasahau kama yule walikubaliana, alimtumaini, walitekeleza pamoja, akisema kwamba nitakulipa kabla ya muda huyu, muda ukipita, lakini baadaye anageuka kula kama ni kama zawadi. Anajiwekea ndani ya mawazo yake, hakuna kulipa tena, hakuna tena kulipa. Anaona kama ni zawadi alipokea. Tumusifu Yesu Kristo. Mtoto wa Mungu, katika siku ya leo ni heri ukajifunze kitu. Wewe ambao umekopesha au ambao wewe umekopa, uangalie kama yule uliyomkopa, rudia kwenda kuwasiliana. Kama umeshindwa kulipa, leo ninakutuma wende ukaongee naye, ukazungumze naye. Tumusifu Yesu Kristo. Na wewe uliokopa, usiwake hasira, usiwe na kiburi, lakini mwendee polepole yule uliyomkopa. Jaribu kuwasiliana, jaribu kukaa pamoja, na akikataa, akiacha kulipa, utaacha, kwa sababu na yeye atakuwa amejiletea rahana ndani ya maisha yake, ataingiza rahana ndani ya fedha zake.
ndani ya maisha yake. Lakini wewe kama muombee tu, endelea kumwombea, muombee, muombee, na Mungu atakujalia, atakuongezea baraka tena. Usikubali kuingiza hasira na kutenda yale usingeyatenda kwa ajili ya huyo aliyoweza kuacha kukurudishia mkopo uliomupa. Tumusifu Yesu Kristo. Maandiko yanaendelea kusema kwamba na hivyo amefanya, kama hauwezi kulipa mkopaji, umemwibia. Sikiliza wewe ambaye umekatala kulipa, umeona kama ni zawadi, umekuwa mwizi, umekuwa mwizi. Unapolisikia popote duniani, kama kuna mtu ameukopa, umeona kwamba ni zawadi amekukabisa, mumeongea, mlizungumza vizuri, lakini leo umembadilika, umemkatia simu, umemfunga, umeona kama ni kawaida. Lakini unaponisikia, kama ungepata bahati ya usikia, ujue kwamba umeiba. Uko katika vikundi vya wizi, uko katika kikundi cha wizi, umeiba kwa sababu mmekubaliana utarudisha, utalipa kwa amani. Amekulipa kwa furaha ulivyokuwa kwenye shida, ukatoa katika tatizo ile. Kama ni kodi ukalipa nyumba yako, kama ni watoto walikuwa umewafukuza shuleni wakarudia shuleni, kama ni biashara ukaanzisha biashara. Lakini leo umebadilika, umebadilika kuona kama ni zawadi, lakini neno linasema kwamba umeingia katika kikundi cha wizi, unakuwa ni mwizi wewe. Inawezekana ni baba, inawezekana ni mama, inawezekana ni binti, inawezekana ni kijana. Rudisha kwa wale uliowakopa. Na sana watumishi wa Mungu, jizalani kuhusu kukopa na kulipa. Wengi imewatenga na Mwenyezi Mungu, imewashusha uwepo wa Mungu, kwa sababu walipoingia katika hali ya ukopa na kuendelea ukopa na kujikuta katika maneno maana wanaposema haiwezekani kuweza kulipia katika wakati yule. Ninawezekana wengi ukaanza kujificha, unapigiwa simu uipokee, ukiona kama ni yule aliyokukopa, unapigiwa simu upokee, unaandikiwa message unaona uione. Naomba watumishi wa Mungu tujidhani kuhusu kukopa na kulipa. Dunia imebadilika, nyakati tuko nazo ni nyakati za hatari. Kweli kukopa ni vizuri kusaidia wale waliokuwa na, lakini angalia wanabadilika kuwa adui. Sasa tufanyeje? Nikope au niache? Nitajuaje ninaoweza kumkopa atakapoweza kunirudishia? Nitajuaje ambao hataweza kunirudishia? Ndio maana nakwambia wewe mtoto wa Mungu, wewe ambao umemfanya Yesu kwa Bwana na Mwokozi, hatuwezi kusema kwamba tusikope, lakini wende mbele za Mwenyezi Mungu. Kama Mungu akikuruhusu, kama Mungu akikuruhusu kopa, lakini kama Mungu akikuruhusu usikope, kwa sababu baadaye itakuwekea hasara, itafungulia mlango wa Ibilisi. Tumusifu Yesu Kristo. Kubali, ni wakati tunaofikia kuongozwa na neno la Mungu na kutafakari. Tusifanye jambo lolote kwa mwamuzo wetu, kwa akili zetu, kwa mawazo yetu, lakini tumruhusu Roho wa Mungu, tumruhusu Roho wa Mungu akuwe kiongozi katika nyakati hizi, atuwezeshe. Tusikubali kutenda kwa akili zetu, lakini tukubali Mungu apate nafasi kubwa katika mawazo yetu, katika akili zetu, katika fikirio zetu. Tumwachie Mwenyezi Mungu. Jina la Yesu lipewe sifa. Nami ni kwamba umejifunza kweza juu ya ukopa na kurudisha na kulipa, ili uweze kuwa na amani au uweze kusonga mbele, uondoka katika vikundi vya wizi, wende ukaripie, ukarudishe wale ambao umewaokopa kwa amani, kwa furaha. Lakini unakataa kupokea simu. Wengi wamewabloki, wengi wamewafunga tena.
Ili wasiwapigie simu, watumie message, waombe fedha zao. Wewe uko katika kikundi cha wizi, umeiba, umeleta lahana mbele ndani ya maisha yako, umeleta lahana kwa sababu umeiba. Ulikopeshwa kwa furaha, lakini leo unajifunga, leo umemkatia simu, leo umefunga, hautaki usikie sauti yake. Unapomuona anapopita unajificha au unakimbia. Umeiba, umeiba. Mwambie, mshaurie kama ni ndugu yako namjua. Kuna mtu amekopa hajaweza kurudisha tena, amenyamaza kimya. Mwambie neno la Mungu. Nimesikia nasema kama ukikopa mtu akikukopa, ukikataa kwenda kumlipa, kumrudishia fedha yake, umemwibia, unaitwa mwizi. Tumusifu Yesu Kristo. Unakubali kuitwa mwizi baba? Unakubali kuitwa mwizi mama, kijana, binti? Ni heri. Au kama hujapata, wende mwendeko polepole na mwambie kweli, umwelekeze, mupe muda mwingine kama nimekwisha sema, lakini usikubali kubakia katika kundi cha wizi. Na neno la Mungu liendelea kusema kwamba na hivyo amefanya kuwa adui yake bure. Mlikuwa mnasaidiana, alikuwa amesha kukopa mara nyingi, lakini leo umemfanya kuwa adui yako, umemfanya siweze kuwaongea na wewe. Ameona kama huyu, kwa sababu ukaweza kuruhusu mlango wa Ibilisi ukakuwa karibu ya wewe. Tumusifu Yesu Kristo. Umejitenga, umejifanya kwa adui kwa bure, kwa sababu ya fedha ambayo inaishi, kwa sababu ya fedha ambayo utaenda nayo. Na ndiyo maana tuishi kwa amani, tuishi kwa kushirikiana, tuishi kwa kusaidiana katika kutekeleza, na tumutangulizie Mwenyezi Mungu, tumuhusu Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, awe kiongozi, atuongoze, atupe hekima, atupe ufahamu katika tunayoyafanya. Ni bora kuacha kukopa kuliko kukopa na kuacha kwenda kulipa na kuacha kurudisha, kwa sababu utakuwa umejitenga, umejiepusha kuingia katika vikundi vya wizi. Jina la Yesu lipewe sifa. Na niendelea kusema kwamba atanilipa laana na matukano, baada ya kumheshimu atamulipa madharau. Hii ndio dunia ya leo tunao katika changamoto. Wale ambao umekopa kwa furaha, lakini leo unapomkopa, kama vile nilisema, wengi wanajificha, wengi wanafunga simu zao au wanabadilisha namba zao. Wewe umemulipa kwa furaha, lakini yeye atakudharau, hataondoa heshima yako, hatakutukanana, hataona kama wewe sio kitu, hataona kwamba wewe haufai. Tumusifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, nyakati tunazoziishi ni nyakati ngumu sana, na ndio maana nimesema mtanguzie Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Usifanye jambo lolote, usitekeleze ufanye jambo lolote kabla hujapata kibali kutoka kwa Mungu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Mupe nafasi kubwa katika kipindi kina nyakati tuko nazo. Ninazidi kusema kwamba ni muhimu tujifunze nyakati na tujue dunia inaelekea wapi, tunaishi katika nyakati gani, maandiko yanasemaje kuhusu nyakati tunazoziishi, na tuweze kuangalia, na tutamfanya Mungu kuwa Bwana na Mwokozi, na tutamruhusu Mungu aongoze maisha yetu, aongoze akili zetu, aongoze afya zetu. Jina la Yesu lipewe sifa. Mtoto wa Mungu aliyo na masikio akasikia ujumbe wa leo, aliyo na masikio akapokea ujumbe wa leo, umsaidie kuhusu kujua jinsi ya kuishi na jirani yake na warafiki zake. Tunajua hata rafiki anajitenga kwa sababu maandiko yanasema kwamba na rafiki usimwamini kabla haujampima.
Na kwa sababu na rafiki atajulikana wakati ngumu, kipindi kigumu, lakini wakati wa kucheka na furaha hawezi kujua rafiki. Kipindi kinachoingia, kipindi cha zoruba, kipindi cha shida na matatizo, na ndipo kipindi cha mateso, na ndipo utajua rafiki wa ukweli na sio wa ukweli. Ni nani utamkopa au ni nani utaweza kurudishia, kumwamini. Tumusifu Yesu Kristo. Na isipokuwa hivyo, utakapokipokea ni madharau, matukanano, kujificha, kujitenga na wewe, watakuibia. Ukuwe makini wewe unayokopa, ukuwe makini wewe unaokopesha, ukuwe makini, uangalie, usijitenge na rafiki yako kwa bure, usijiweke katika kundi ya wizi kwa bure, lakini utafakari, uangalie jambo ninapokwenda kufanya ni halali, jambo ninataka nifanye ni halali mbele za Mwenyezi Mungu, nitatimiza makubaliano. Tumusifu Yesu Kristo. Kwa sababu hiyo wengi hukataa kukopesha, wanaogopa kusulumiwa bure. Jina la Yesu lipewe sifa. Ndiyo maana nimesema tafakari kuhusu kukopa au kulipa. Uangalie kama wengi kwa sasa wanakataa ukopa. Roho ikukatalia usikope kabisa, kwa sababu itaweza kuingiza katika hali ya dhambi, kwa sababu yule atakapotendea mambo mabaya utaanza kufikiria, inawezekana ukaka hasira, inawezekana ukampeleka mahakamani, inawezekana ukaingia katika mambo mengi zaidi. Na ndio maana ni bora, ndio maana nimesema omba, mtanguzie Mwenyezi Mungu. Mungu ukiona kama akuhusu na usifanye, ni bora uache ukopa kuliko kukopa baadaye mkuwe na ugomvi. Tumusifu Yesu Kristo. Kwa kuwa wengi wanayo matatizo, wana shida katika ulimwenguni wa leo, wana tatizo juu ya kukopa na kurudisha kulipa. Wengi wanakataa kulipa, wengi wameona kama ni zawadi, kama maandiko yamesema. Wengi wanakurudishia matusi na dharau, hawakuheshimu tena. Upendo umemalizika, urafiki umemalizika, kwa sababu kile alikuwa anatafuta amejifanya kama mwana wa kondoo, lakini alikuwa nyoka. Jina la Yesu lipewe sifa. Wengi walikuwa kama Yuda wa Iskarioti aliyokuwa pamoja na Yesu, lakini baadaye akageuka kuwa adui, baadaye akageuka kuwa yeye kumuuza. Tumusifu Yesu Kristo. Ndio maana mtoto wa Mungu, haya machache kusaidie, wende utafakari kuhusu juu ya kukopa na kulipa. Tuangalie kwamba tusimkosee Mwenyezi Mungu au usijichafuze katika utumishi wako, katika maisha yako. Uwe na imani, usimamie imani na ukatafakari tangulia Mwenyezi Mungu. Usifanye jambo lolote bila kuomba. Omba kwanza, omba kibali kwa Mungu. Kile Mungu anapokuhusu ukifanye, na kile ambacho unaona Mungu akuhusu usikifanye. Omba, kufunga na kufungua, kukataza na kuamuru, ili Mungu kile anachoona kina inataki ufanye atakiruhusu, lakini kile anaona kwamba itakuletea adhabu ataikataza. Jina la Yesu lipewe sifa. Basi ya machache, abarikiwe na Mwenyezi Mungu. Naamini kwamba kila mmoja amejifunza upande wa kukopa na upande wa kulipa. Wewe unajua upande gani upo, au inawezekana unatekeleza kwenda kukopesha au kukopa. Wende na neno hili ikusaidie ndani ya maisha yako, ili ujue ni jinsi utakapofanya, ni kitu gani utakapofanya, ili isikupeleke katika hali ya dhambi. Tumusifu Yesu Kristo. Na wakati huyu basi, mtoto wa Mungu, tunafikia kipindi cha pili ambacho tunaenda kuendelesha na maombi katika siku ya leo. Tunaombea wale wote, tukumbuke wale waliokula madeni, waliokula mikopo, lakini hawakuweza kulipa tena. Wameona kama wamepata zawadi, wamewakwaza wengine kwa sababu ya kuacha kuwarudishia fedha zao. Tuwaombee Mungu akutane nao ili aweze kukutana nao, waweze kufikiria na kujua kwamba na wale waliowakopesha hiyo fedha wakuipata kwa bure, lakini waliitumikia. Itakuwa heri ili waweze kuungana, waweze kurudiana tena, wasikusanye kwa bure. Na tuwaombee wanaokopa wamtanguzie Mwenyezi Mungu, na wale wanaokopesha wamtanguzie Mwenyezi Mungu. Usikubali ukopa kabla uone kama utarekebisha kulipa tena. Usikubali tena kukopesha kabla Mwenyezi Mungu hajakuruhusu tena. Tumusifu Yesu Kristo. Tunaenda kuombea na wagonjwa waliotuma mahitaji yao, walio wagonjwa, wagonjwa wa vifafa, wagonjwa wa macho, wa meno, vichwa, mafua ambayo yamefungwa, magonjwa ya presha, ya kisukari, ya mahini, magonjwa ya roho, ya kupungukiwa na damu, magonjwa ya coronavirusi, magonjwa ya ukimwi, magonjwa ya kansa, wajazito, magonjwa ya mapepo na wengine wote wanaoitwa matasa na wengine yote ambao sijataja. Basi tumwombe Mwenyezi Mungu na tuombe kwa ajili ya mwezi wa tano, turudie kuombea baraka ili Mwenyezi Mungu atembee pamoja nasi katika mwezi huyu wa tano. Usinyamanze kimya na tuombee ndoa. Tusiache kuombea wewe kwenye walio katika ndoa. Katika ndoa kuna changamoto kubwa. Tunaenda mbele za Mwenyezi Mungu. Tuombe mtoto wa Mungu, jiandae. Tunapokuomba tunakuwa kwenye vita. Tunaenda kuomba ili Mungu atende makuu na maajabu. Ninaamini kwamba inua mkono wako mahali pa unapoumia. Unaweza kaweka kwenye kichwa chako, unaweza kaweka kwenye kifua chako, aweka katika maeneo unaosikia maumivu. Wewe unaumia mwili wote, basi weka kifuani. Weka mahali ambapo, weka kwenye macho yako, mishipa yako, meno yako, mafua yako. Kama mafua yamefunga, basi ita damu ya Yesu kapite na kafunguke mafua yako, upumue kwa pumuzi zile Mungu aliyopuliza ndani yako. Tumbo ikaachilie kabisa. Wewe ulio na maumivu ya tumbo, tumbo itaachilia. Vidonda vya tumbo, vidonda vya kansa, vidonda vyovyote, Mungu akaushe. Yeye aliyo na mkono wa uponyaji. Tunaenda kuomba. Sina kingine, lakini nina imani na damu ya Yesu. Ninajua uwezo na utendaji mo ndani ya damu ya Yesu. Karibisha damu ya Yesu. Jiweke wazi, uwe na imani. Haijalishi, usiangalie waliokuambia, usiangalie hali yako nayo mtu. Mwekee mkono huyu unaomuongoza, unamuunguza uko hospitalini, nyumbani. Weka mkono kwa imani, ukaite damu ya Yesu, ukaite damu ya Yesu. Damu ya Yesu inaponya roho na inaponya na mwili. Tunaenda kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliyo hai, ninasema asante kwa ajili ya neno lako ya watoto wako ambao wamepokea neno hili ambao kuhusu kukopa na kulipa. Bwana, ninaamini tena kusaidia wengi ili watumie hekima na kutafakari juu ya kukopa na kulipa. Bwana, ninawaleta mikononi mwako. Basi ninaomba neno hili kawasaidie kuwafungua. Naomba wale waliokuwa wamekopa lakini wamezidisha muda na wamenyamaza kimya, wamekatala, wamejifunga, wanajificha, lakini wawezeshe kupitia neno hili iwasaidie wajue jinsi ya kuweza kuishi na wale ambao wamekopa, na wale tena waliokopa waweze kujua jinsi wanavyoishi na wale waliokopesha. Bwana, achilia roho wako, achilia roho wako Bwana. Na waliokopa kanyamanza kimya, wakaona kwamba akatara waliokopesha wakakataa kulipa, wakaona ni zawadi. Ibilisi akawazuia, akawafunga, akawaondoa, wakafunga hata masimu yao. Bwana, ukakutana nao katika siku ya leo. Wamesikia kwamba mtaikatara kulipa, kurudisha deni. Bwana, tumesikia kama meiba na muda na saa hii, pepo ya wizi, pepo ya wizi iende kuachilia baba huyo, ende kuachilia kijana huyo, ende kuachilia mama huyo, ende kuachilia binti huyo, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Ninaamuru pepo ya wizi, pepo ya wizi, hapo sio makao yako.
Hapo sio makao yako. Ninakuamuru achilia kabisa. Toka rikatasatirikatorokotirikita tarakatakorokotikalikatako rikatako rikatako, toka kwa jina la Yesu. Toka ndani ya baba huyo, toka ndani ya mama huyo, toka ndani ya binti huyo. Pepo ya wizi, pepo ya wizi, pepo ya ukopesha na kukataa kulipa, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Achilia baba huyo, achilia mama huyo, achilia binti huyo, achilia. Hapo sio makao yako. Ninakuamuru katika muda na saa hii, usirudilie tena kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Baba, ninakuletea mwezi huyu wa tano. Bwana, ninawaletea watoto wako wa kiume na kike kutoka pande nne za dunia. Tunaomba tembea nasi Bwana Yesu, tunaweka mikononi mwako, tunaomba baraka zako na neema yako katika mwezi huu wa tano. Tunahitaji ufanikiwa, tunahitaji mafanikio, tunahitaji kuinuka tena, kuweka hatua ndani ya kiroho. Tunahitaji watoto wako wakiongezeka, tunahitaji kuna mafanikio ndani ya watoto wako Jehova. Tunaamini mwezi huu, tunaomba tembea pamoja nasi. Tusipokuwa na wewe hatutaweza kitu. Tunahitaji Bwana tukiona watoto wako wakijifungua salama mwezi wa tano. Tunahitaji Bwana tukiona baraka zako, ukiwaponya, ukiwafungua roho na mwili watoto wako wa kiume na kike wanaotamani upokea nguvu ya Roho Mtakatifu mwezi huyu wa tano. Bwana, waone mwangaza wako, waone nuru yako Bwana. Wafungwe, watengeneze, wanaoanza kujiandaa na kutengeneza, uwaepushe, waambie, ongee nao, pitia neno lako, pitia watumishi wako. Ninajua mwezi huyu ni mwezi wa baraka, ni mwezi wa kujazwa, ni mwezi wa kuinua watoto wako Bwana. Tunaomba tembea pamoja nasi Bwana Yesu, atuweze kama ulivyotembea na wana wa Israeli jangwani, na ukatembea pamoja nasi katika dunia iliyokuwa Sodoma na Gomora. Bwana ukatulinde Bwana, ulivyotulinda mwezi wa nne, ukatulinda na mwezi huyu wa tano. Ukasimame, tusimamie, wasimamie watumishi wako, wasimamie watoto wako wa kiume na kike, wasaidie, waangalie, walinde, ukaepushe na ajali zote ibilisi alizoandaa mwezi wa tano. Risantarakatakorokotika, ninazifunga kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Hajalisha ibilisi aliandaa vifo vya ghafla juu ya watoto wako wa kiume na kike barabarani Bwana, ninafunga kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Majini Bwana, ninafunga kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Ninatamka ushindi katika mwezi wa tano. Huyu mwezi kwa mwezi wa baraka, mwezi wa mafanikio, mwezi wa kazi. Ratakorokotaka rikasantarakatirikotirikotoko rikotoko rikotoko, mwezi wa ushindi, mwezi wa uponyaji, mwezi wa kuvuka, mwezi wa mafanikio juu ya watoto wa Mungu, juu ya watoto wako Baba, ni watoto wako Mungu. Mungu wewe ndio unaweza, Mungu wewe ndio unatosha. Basi ninaachia mikononi mwako, ninawaweka watoto wako wa baba, wa mama, vijana na wa binti, ninawaweka mikononi mwako Bwana. Wanahitaji uchumba mwezi wa tano, wanahitaji Baba katika familia za amani, wanahitaji amani ndani ya ndoa zao, wanahitaji amani kazini. Bwana usinyamaze kimya, ninawaachia mikononi mwako ulioandalia kuwatendea makubwa mwezi wa tano. Bwana wanahitaji uchumi uweze kuinuka tena Bwana, ninawaweka mikononi mwako. Wanahitaji wasaidie katika mitihani, wanaingia katika mitihani mwezi wa tano. Bwana ukasimame na watoto wako, ukasimame Bwana, ukawajaze elimu, ukawaongoze Jehova. Wewe unaweza mwezi wa tano, huyu ni mwezi wako. Wasaidie waliomba msaada, wanahitaji Bwana kufaulu, wasaidie katika mayala ambao walikuwa wanashindwa. Welezee Mungu wao, wewe unajua Baba, unajua kabla mitihani haijatolewa, unajua mitihani inatokea wapi. Uliwawezesha watoto wako, wawezeshe na hao ambao wanakulilia na ukimbilia. Ninawachia mikononi mwako, wanahitaji kuona mwezi wa tano, wanahitaji kupata mafanikio. Bwana ukasimame, tembea nasi, tembea nasi. Hatuwezi kutembea mwezi wa tano bila kuwa pamoja na wewe Yesu Mesia, bila kuwa na wewe Jehova Jire. Simama juu ya watoto wako. Asante Mungu wetu wenye nguvu na mamlaka. Ninawaweka wagonjwa tena walio katika muda na saa hii, wameweka mikono yao mahali pana naumia, wakiamini, wakitegemea uponyaji. Bwana usinyamaze kimya, achilia damu yako Bwana Yesu. Ninaita damu yako yenye utendaji, si damu ya mnyama, si damu ya mbuzi, si Ya ng'ombe, si damu ya kuku. Ninaita damu ya Yesu, ni ile damu iliyodondoka msalabani. Bwana Yesu alipochomwa mkuki, kuna damu ilitoka, halitoka damu iliyochanganyika na maji, na ile iliyotoka ile damu nina imani nayo inaponya muda na saa hii. Iachilie ende kudondoka juu ya kidonda kile, idondoke juu ya vidonda vya baba yo mama kijana yule, iachilie ende kudondoka juu ya kansa ya yule mama yule baba, juu ya mguu wake, juu ya tumbo wake, pasantoroko sita karatakoroko tirikatasa toto rikatakoroko sika santa rakatisanto tanto tanto tanto. Damu ya Yesu inateketeza, inateketeza magonjwa ndani ya ziwa yako, inateketeza magonjwa ndani ya tumbo lako, inateketeza ndani ya jisho lako, ndani ya ruavoni mwako, ndani ya mkono wako, ndani ya mguu wako, ndani ya vidole vyako, ndani ya meno yako, ndani ya macho yako, ruavoni mwako, mgongo wako, mishipa yako. Ni damu ya Yesu Kristo Nazareti. Achilia damu ya Yesu, endelea kuita damu ya Yesu, endelea kuita damu ya Yesu. Damu ya Yesu unganisha mishipa yako, iunganishe mifupa yako, mahali ambapo kuna maumivu, mahali ambapo presha inakwenda sawa, endelea kuita damu ya Yesu. Damu ya Yesu inatosha kwa walio na damu. Damu ya Yesu inatakasa damu ya ukimwi. Damu ya Yesu inaponya, inaponya, inaponya na magonjwa yote, inaponya na magonjwa yote. Waliokuwa wamefungwa mafua, ambao kuna pumua katika mipira, ambao wamesumbuliwa na magonjwa ya coronavirus, mafua amefungwa, hapumue katika muda na saa hii. Ninaachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu kapite ndani ya pua yako. Ita damu ya Yesu, inafungua, inafungua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tatatoroko tataroko tako rikataka sirikatako rikasatoroko tirikatako rakasantoroko tako, kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti ninafungua kwa damu ya Yesu. Asante Bwana Yesu, wewe ni mwaminifu. Asante kwa kuwaweka huru waliokuwa nasumbuliwa na kupumua, kwa kuwa wewe ndio ulio na pumuzi, wewe ndio ulioweka pumuzi ndani ya binadamu. Pokea sifa na utukufu na heshima ni vyako. Asante kwa wale ambao umewaponya, asante kwa wale ambao umewanyosha mkono, asante kwa wale ambao umewaletea amani ndani ya ndoa zao, ndani ya ofisi zao. Bariki walio katika maofisi, wanaosimamia wengine, walio viongozi wanaosimamia watoto wako, wasimamie kwa hekima, wajaze maarifa katika mwezi wa tano. Bwana, kusimamia akili na kutetea haki ya binadamu. Bwana wajalie rais wetu, Bwana wajalie maarifa, wajalie maarifa viongozi wetu, madaktari wanaotibu, Bwana wajalie maarifa katika mwezi huyu. Bwana tuone ushindi, Bwana tuone mafanikio, Bwana tuone amani. Tantara santoro kotirikatako pirika santa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana wa kondo, kwa damu yako Bwana Yesu. Asante Mungu wetu, asante Mungu, unatosha. Endelea kuachilia damu yako, damu yake endelee kufungua, damu yake endelee kuponya, damu yake endelee kunena mema. Damu yako tunaiona, tunaona uwepo wako, utukufu wako. Iwawezeshe watumishi wa Mungu kwenda kuabudu, kwenda kusifu, kwenda kujitoa kwa ajili ya kuitangaza habari njema. Wawezeshe katika walioandaa mikusanyiko ya Injili, walioandaa kuipeleka habari njema, walioandaa kujitoa, walioandaa wanaojiandaa kuhusu Pentekoste. Tunaomba Bwana Yesu ukasimamie mifungo, ukasimamie mafungo na maandalizi ya Pentekoste duniani nzima. Ukasimame Jehova, ukasimame Mungu wetu, simamia mwezi huyu, simama Mungu wetu, ukatuongoza katika safari ya kuelekea kumpokea Roho Mtakatifu, ujazo tena wa Roho Mtakatifu, ukatuongoze. Ongoza watumishi wa Mungu, ongoza mahali popote wale katika maandalizi, akasimamiwe na wewe. Asante Mungu wetu, Mungu wenye nguvu na mamlaka, utukufu na heshima ni vyako. Sisi tuko chini ya miguu yako. Kwa wale ambao umewaponya, umewavukisha, umewapa amani ndani ya familia zao, Bwana umewainua tena, umeingilia mahitaji yao, umewapa kujifungua salama, watajifungua salama. Basi tunaachia mikononi mwako, tunasema asante. Damu yake ikatufunike, tufiche kama kuku inavyoificha vifaranga vyake, na ukatufiche. Tuko chini ya miguu yako. Utukufu na heshima na shukurani vikurudilia Mungu wetu. Tunaomba nami naomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Nakutakia mtoto wa Mungu asubuhi njema, mchana mwema, jioni njema, usiku mwema, kulingana na mahali ulipo.
Lakini usisahau kwamba mimi na wewe ni msafiri, ili tusikuwe wapumbavu, lakini siku kwa siku tutafakari juu ya mwisho wetu na tutaogopa dhambi, tutatenda mema, tutapigania upenga kutenda mema, na tutazidi kujijengea nyumba huko mbinguni ambapo tutasifu na kuabudu masaa 24 kwa 24. Nakutakia siku njema. Mungu anakupenda na mimi ninakupenda, lakini usisahau kwamba Mwenyezi Mungu akipenda tutaonana siku ya kesho. Amina.